Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze habari ya maombi ya njia mbili. Maombi ya njia mbili kwa namna gani? Asilimia kubwa haya maombi ya njia mbili yametuacha njia panda, na kama yametuacha njia panda, asilimia kubwa pia watu wamepotelea njia panda. Haya maombi ya njia mbili. Maombi ya njia mbili kwa namna gani? Ni kama vile mtu kuwa sasa hivi ana mambo mawili anayaombea. Safari yake imefika mahali inataka kuwa na chanzo, lakini anamwambia Mungu, Mungu, naomba unisaidie, ni huku ama ni huku? Ni kazi, biashara yako, ama ni maisha kawaida, ni kumtumikia Mungu? Umekutana na watu wawili, unamwambia Mungu, niende kwa huyu ama niende kwa huyu. Wakati mwingine kwenye mahusiano, unamwambia Mungu, niende kwa huyu ama niende kwa huyu. Alafu mwisho kwa sababu sasa zipo njia mbili na moja inapendeza sana, moja unaona kama haipendezi sana, unamwambia Mungu ni huku ama ni huku. Na wakati mwingine huenda ile ambayo haipendezi sana ndiyo sahihi. So wakati mwingine Biblia inasema wazi kwamba iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Lakini wakati mwingine inaweza kabisa ikawa ni vyema kabisa ile unayoona nzuri, ile unayoishi amani nayo ndiyo salama. Lakini kuna wakati ile unayoishi amani nayo, amani ile inakuwa ya muda mfupi, na pengine utaona kabisa una amani, lakini kuna mahali amani inagota, haiendelei. Kibinadamu mtu anaweza akachukua ile anayoona ndio salama, lakini tukumbuke maandiko yamesema ya kwamba iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Sasa mtu anafika mahali kama hapo, anamwambia Mungu, niende huku ama huku, nifanye hiki ama hiki, na mwisho wa siku anaweza mtu akakosea ama anaweza mtu akapata. Ila Mungu unapomuuliza mambo haya, lazima anakuja kukuonyesha, kwa sababu ameshasema wazi katika neno lake ya kwamba niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Maana yake ni kwamba tunapomwita Mungu kwa jambo lolote, yupo radhi kutuitikia na kutuonyesha mambo makubwa na magumu kwa upeo wa akili zetu, upeo wa fikra zetu, upeo wa mitazamo yetu. Hayo mambo lazima yawe makubwa kwetu, hayo mambo lazima yawe magumu ambayo hatukuyajua, hatukuyaelewa. Yeye anakuja kutuonyesha, maana tumemwita katika hilo, na ni lazima anakuja anajitukuza katika hayo mambo yote mara mbili mawili. Lazima Mungu atakuonyesha, hata kama ni matatu, lazima atakuonyesha kasoro na faida zake, lazima atakujulisha, wala hanyamazigi hata siku moja. Lazima atakuonyesha wakati umemwomba, wakati mawazo yako yameteseka juu ya hilo swala, ya hayo mambo, anakuja kukuonyesha ni kipi kilicho sahihi, ni kipi kisicho sahihi. Na zaidi ya yote, Mungu akikuonyesha, anaweza asikuonyeshe mwanzo wa hilo jambo, anaweza akakuonyesha hatima ya hilo jambo. Kwa mara nyingi sana tunachanganyikiwa pia, kwa sababu Mungu huwa hana mazoea ya kutuonyesha mwanzo, ana mazoea ya kutuonyesha hatima. Yeye ni Mungu anayeona mwisho tangu mwanzo. Kwa wengi sasa tukionyeshwa pale, tunaweza tukachanganyikiwa na tukampoteza Mungu, tukashindwa kuelewa. Kwa maana hiyo, Mungu sio mchoyo. Siku zote yeye sio mwanadamu hata aseme uongo, wala sio mtu hata ajute. Kwa unapofikia mahali pa kujuta, huenda ulikwisha kupotea. Unapofikia mahali pa kuanza kuongea na kudanganya, kupotosha wengine kupitia kile kile, kwa sababu wewe kimekuumiza, kimekutesa, kimekunyanyasa, huenda ulikwisha kupotea. Kitu kikubwa ni nini? Unapojijua umekwisha kupotea, kadri tunavyozidi kujifunza somo hili, usinung'unike, usilalamike, usianze kuongea uongo kujifariji kwamba sikupotea, sikufeli. Nenda piga magoti, anza kutubu, mwombe Mungu Baba akusamehe, mwombe Mungu Baba akushike mkono.
Maana tayari kuna kitu ambacho kilikuwa kwako kimesha mizi. Kwa hiyo simama na Mungu atakusaidia. Amen. Basi naomba tutajifunza habari ya watu wawili kibiblia ambao mmoja ni katika maisha ya kawaida, Mungu akawa anamuongoza namna ya kuishi, lakini mwingine ni katika maisha ya kihuduma, kumtumikia Mungu kabisa, kama tulivyozoea habari ya kumtumikia Mungu, japo kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo Mungu maisha yoyote aliyokuita ni utumishi mbele zake, na anategemea uzae matunda katika hilo eneo. Sasa tutajifunza vingi wakati tunaenda kusoma neno la Mungu. Tutaanza na kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12. Lakini Mwanzo 12 bora tukaanza kwanza na 11 tukaona kitu gani Mungu anataka kutufundisha hapa. Mazingira, lazima tutajifunza habari ya mazingira na watu. Kwa nini iwe mazingira na watu? Lazima unachomwomba Mungu kitaambatana na mazingira, kitaambatana na watu. Vitu vipo vitakuwa ndani ya mazingira, lakini kitu kingine cha nne kitakachokuwa pale kikubwa. Kwa nini hayo mazingira? Kwa nini hao watu? Kwa hivi vitu lazima vyote vitakuwa pale. Mwanzo 12:1 na mpaka 4. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, wewe uwe baraka. Kwa hiyo unaona, unajifunza kitu hapa ya kwamba Abraham amefika Kanaani, ndio yuko pale na baba yake, ndio wameanza maisha, ndio, lakini Mungu anamtokea Abraham peke yake. Abraham peke yake anamwambia, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Sasa Abrahamu anachaguliwa peke yake, lakini unaona Mungu anamwambia aende mpaka nchi atakayomwonyesha. Kwa nini Abrahamu anachaguliwa mwenyewe? Kwa nini yeye? Alafu unaona matokeo yake chini, Mungu anamwambia huko nitaenda kukufanya kuwa taifa. Lakini hapo juu umeona mke wake alikuwa anaitwa tasa, ila huko kwenye hiyo nchi anaambiwa nitaenda kukufanya kuwa taifa. Maana yake kumbe mke angeendelea kukaa mle, unashangaa hilo taifa lisingekuja kuzaliwa. Wakati ungefika, lakini bado mke angezidi kuwa tasa, huenda kwa sababu wakati ukifika, Mungu anataka vyote alivyokubarikia vikazaliwe pale alipokukusudia. Ukilazimisha vizaliwe nje ya pale alipokukusudia, maana yake vitakutesa, vitakuwa teso kwako, maana gharama za kuvilea hazitakuwa za Mungu, bali zitakuwa za kwako. Na unaona kabisa anasema ya kwamba akamfanye yeye kuwa taifa, taifa tena taifa kubwa, anasema na kukubarikia huko, lakini anasema Mungu mwenyewe atalikuza jina la Ibrahim, la Abraham, atamfanya kuwa taifa kubwa, atambariki, lakini atalikuza jina la Abraham. Kwa umeona hivi vitu vitatu, Mungu huwa hapendi kufanya nje ya mapenzi yake. Mungu mara nyingi, kuna watu huwa wanateseka kwenye maisha, lakini mateso yako yanatokana na nini? Ya kwamba wameng'ang'ana kujichagulia ambapo Mungu hakuwajalia, wameng'ang'ana kujichagulia ambavyo Mungu hakuwabarikia hivyo, Mungu hakuwaruhusu hivyo. Kwa kuwa walijichagulia hivyo, vinaenda kuwa mateso kwao na kwa watoto wao. Kwa hiyo unaona kabisa hapa anaendelea kwa kusema hivi, nami nitawabariki wakubarikio. Sawa sawa, kuna kitu tulikisahau, atalikuza jina lako. Kwa maana kuna watu huwa wanaenda mahali, ni biashara wanafungua, ni ndoa, ni familia, ni chochote, Lakini unashangaa jina la yule mtu linaonekanika lina asili ya kukua na kuleta matunda, lakini lile jina linakuwa na halileti matunda. Unasikia tu mahali kunaitwa kwa fulani, hilo jina limevuma sana mpaka amekufa, ameondoka, pamevuma na ameacha alama. Lakini ukimwangalia yeye, hilo jina halikumtajirisha, halikumfanikisha. Linaonyesha asili ya kwamba lingemfanikisha sana, lingembariki sana, lingekuwa na matunda mpaka amejulikana vile. Huo mvumo, maana watu ndio mtaji. Kama watu wamekujua hivyo, ama hilo jina, kwa kuwa ulikuwa mazingira ambayo sio salama kwako, hilo jina litavuma sana, hilo jina litavuma sana, lakini halitavuma katika mema, litavuma katika mabaya, kwa sababu baraka zote zinapaswa zishuke kwako hazikushuka kwako, lakini jina limekuwa na nguvu, ila matunda yalianguka kwingine, yakatumika na wengine. Kwa maana hiyo, ungelikuwa mazingira husika, hilo jina lingevuma pamoja na mafanikio ungeyaona, lakini jina hilo limevuma utumwani, we unabaki kuwa mtumwa, japokuwa jina ulilopewa na Mungu lilikuwa jina jema. Lakini pia unaona anasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaani nitamlaani, katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Sawa. Kitu gani ambacho tunajifunza hapa? Kitu gani tunajifunza hapa? Maana kwamba anasema Mungu atambariki anayekubariki, lakini atamlaani anayekulaani. Maana yake unapokuwa ndani ya mipaka ambayo Mungu alikubarikia, ndani ya mipaka ambayo Mungu alikukusudia, pale atambariki kila anayekubariki. Maana yake atambariki kila anayeingia pale kwa ajili ya kumlea mtoto wake, kwa ajili ya kumtukuza mtoto wake, kwa ajili ya kumtukuza aliyekubali akae pale. Atambariki kila anayeingia pale kwako kwa ajili ya wema. Atambariki kila anayeingia kwenye yale mazingira kwa ajili ya wema, kwa sababu alikuja kufuata wema ambao ulikuwa ndani yako, Mungu aliuweka. Maana yake huyo mtu hajaja peke yake, ni Mungu amemleta kwako. Atakuwa mtumwa wako, atakuwa nani kwako, lakini Mungu pia atambariki kwa sababu amekuja kwa wema, amtumikie mtumwa wake kwa ajili ya utukufu wake. Atambariki. Lakini Mungu atamlaani kila anayekulaani. Kwa nini? Pale ulipo ni milki uliokabidhiwa na Mungu. Anasema fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, fungu la mwenye haki. Maana yake ni kwamba yeyote anayekuja kwa namna ya kukulaani wewe, kwa namna ya kuchafua lile fungu la kwako, fimbo ya udhalimu haitakaa juu yako, juu ya baraka zako. Ubaya wa kwake hautakaa juu ya baraka zako, kwa sababu umekaa mahali sahihi ambapo ni wajibu wa Mungu kupapigania. Sasa tumeanza na huyu wa kwanza. Huku katikati nitakwambia kwa nini tumeanza. Unamwona sasa huyu, yeye alionyeshwa na Mungu direct. Huenda hakumuuliza, ila huyu ni kwa maisha ya kawaida kabisa, kwamba Mungu anamtazama tu mtu na familia yake, mtu ambaye ana mahusiano mazuri na Mungu. Kwa shetani anapokutoa kwenye mazingira husika, kumbuka cha kwanza anapambana na mahusiano yako na Mungu, mawasiliano yako na Mungu. Kwa sababu pale ambapo Mungu amekuandalia ndipo patakuwa rahisi mbingu kushusha mawasiliano baina yake yeye na wewe, maana Mungu amepachagua kwa ajili yako wewe na yeye. Pale ndipo panapoitwa Edeni ya kwako. Kwa nini panaitwa Edeni ya kwako? Kumbuka wakati Adamu akiwa Edeni, wakati Adamu yupo Eden, Mungu anarudi Eden, anamuuliza Adamu, uko wapi? Haimaanishi kwamba alikuwa hamuoni.
bali inamaanisha kwamba hapa nilipokuambia kaa, mbona umetoka? Na Adamu alitolewa kwenye mipaka ile, alitolewa kwenye mazingira ambayo Mungu alikuwa anambarikia kulingana na dhambi iliyoingia. Adamu anasema niko hapa nimejificha. Kitu gani kimekufanya ujifiche? Nipo uchi. Nani aliyekuambia upo uchi? Maana yake umetenda dhambi. Kwa maana hiyo, kumbe tunapokaa mbali nje ya pale Mungu alipotuandalia tayari ni dhambi. Alafu tunaishi pale miaka na miaka, tunamwambia Mungu mbona hatubarikiwi? Tunamwambia Mungu mbona hatuoni matunda? Tunanung'unika, tunajuta, tunalalamika. Mwingine ni biashara, mwingine ni mume ama mke, mwingine ni mazingira ya maisha ya kuishi kabisa, kiwanja ama shamba. Wakati mwingine inaweza ikawa hivyo. Adui akikulenga, anailenga shabaha vizuri, anakuwinda vizuri, kwa sababu tu kuna mahali ulikosea. Twende kwa mtu mwingine. Huyu sasa ndo kwenye utumishi, kama utumishi tunavyoweza kuufikiria, utumishi wa kawaida. Matendo ya Mitume 16, tasoma kwa kifupi. Anasema basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mtu huyu alikusudiwa vyema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio. Paulo akamtaka huyo afuatane naye, akamtwaa akamtahiri kwa ajili ya Wayahudi waliokuwako pande zile, kwa maana wote walijua ya kuwa babaye ni Myunani. Basi walipokuwa wakipita katika miji ile, wakawapa zile amri zilizoamriwa na mitume na wazee walioko Yerusalemu, ili wazishike. Makanisa yakatiwa nguvu katika ile imani, hesabu yao ikaongezeka kila siku. Mungu alikuwa amewapa kibali. Kwa alipowapa kibali wakawa wanatembeza neno la Mungu, unaona kabisa makanisa yalitiwa nguvu, yakazidi kulitukuza jina la Mungu ipasavyo katika ile imani waliokuwa wanaieneza, na hesabu yao ikaongezeka kila siku. Sawa, anaendelea mstari wa 6, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia, wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasilihubiri neno lile katika Asia. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Maana yake ni nini? Mungu alikuwa anataka kutuonyesha kabisa, wakati wanafika Asia, Mungu anawazuia kuhubiri injili kule, kuliachilia lile neno kule, zile sheria mle. Maana yake huku kwingine waliachilia, kanisa likatiwa nguvu, wakazidi kuongezeka idadi yao kila siku, kila mara. Maana yake Mungu aliachilia kibali, lakini pia unaona huko kwingine Roho wa Mungu aliwazuia. Sasa tunatakiwa tuangalie pale. Unajiuliza kitu kimoja, kwani wangelazimisha kuhubiri huku walipokatazwa ingekuwaje? Tatizo lililoko hapa katikati, kwanza kabisa kuisikia sauti ya Mungu. Pili, kutofautisha sauti ya Mungu na ya shetani. Hivi vitu vyote tutaviona hapa, lakini unajifunza. Paulo akatokewa na maono ya usiku. Alimwona mtu wa Makedonia amesimama akimsihi na kumwambia, vuka uje Makedonia utusaidie. Basi tulipokwisha kuyaona yale maono, mara tukataka kutoka kwenda Makedonia, kwa kuwa tuliona hakika ya kwamba Mungu ametuita kuwahubiri habari njema. Kitu kinachoonekanika hapa ni nini? Unaona kabisa hawa hawatuonyeshi kwamba walijiuliza kwa nini Mungu, Roho wa Mungu ama Roho wa Kristo haruhusu wahubiri kule. Hawatuonyeshi ya kwamba walikuwa katika kumuuliza, hawatuonyeshi walikuwa kwenye kuomba, ila wanatuonyesha tu kwamba walitaka kuhubiri habari njema kule Asia, lakini Roho wa Mungu aliwakataza. Sasa unajifunza kitu hapa ya kwamba Roho wa Mungu Aliwakataza ni kwa namna gani? Biblia inasema anatujibu zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya vile tuombavyo, zaidi ya vile tuwazavyo. Sawa. Kwa maana hiyo, kuna wakati unapokuwa tu upo kwenye msongo kwa habari ya njia mbili zinazokuzonga kwenye maisha yako, ya kwamba Baba, jema ni lipi? Niende huku ama niende huku? Wakati tu upo kwenye mawazo, Roho wa Mungu anakujaga kukuongoza. Wakati tu upo kwenye mawazo, Roho wa Mungu anakuja kukuelekeza, anakuja kukusemesha. Unapoingia kwenye maombi ni zaidi zaidi, maana upo na neno la Mungu, ndipo nuru inaangaza zaidi, unaelewa zaidi na kuonyeshwa zaidi zaidi, kiangavu kabisa. Unaweza ukaonyeshwa mazingira ambayo huenda hujawahi kuyafika kabisa, huenda umewahi kuyasikia kabisa ama hujawahi kuyasikia kabisa. Unaambiwa, unaonyeshwa hayo mazingira, unatajiwa na jina lake, unaonyeshwa asili ya watu wa kule, unaelezwa asili ya watu wa kule. Huenda ukaonyeshwa kabisa, ukashangaa umeona upo maeneo pana uchovu mwingi ama pana asili fulani ya furaha. Wengi huamka wakisema nimeota nipo mahali, yani tunateseka teseka, yani kuna uchovu, yani sijui kukoje kukoje, tunafanya huko, nimeota nipo mahali lakini kuna kasoro hii na hii na hii na hii. Ni kweli ni pazuri, lakini kuna kasoro hii na hii na hii. Sasa inamaanisha nini? Kumbe Mungu hawezi kukupeleka mahali kama chombo chake ikiwa haujaona kasoro ya pale. Maana yake kasoro ya pale ndio anayokupelekea haswa, ili ukaitengeneze ile kasoro, ili ukaiweke shwari ile kasoro, ikakae vizuri, yale mazingira yakatamanike sasa, ili ya kwamba baraka zije pale, maana hakubariki bure, ili ya kwamba wanaokuja pale wapate uzima, wapate baraka, waone mfano kupitia wewe, namna unavyohusiana na Mungu, urafiki wako na Mungu, kama kwa Abraham, kama kwa Paulo. Yeye anaonywa kuhubiri huku, lakini mwisho unaona anakuja anajiliwa kwenye maono, kwenye ndoto, maono ya usiku, anajiliwa kwenye yale maono, alafu anajiliwa kwenye yale maono. Alipoyaona, wanasema wakatambua ya kwamba huko Makedonia watu wa huko wana haja. Kwa hiyo akawa wamelazimia kwenda huko ili wakaweze kuwasaidia. Na ndio maana unajifunza kitu kimoja, wakati wameenda wanakutana na mwanamke mmoja Lydia. Sasa ngoja nikwambie, hivi wangekaa Asia, wangekutana na nani aliyeandaliwa na Mungu kuyahifadhi maneno ambayo Paulo anayasema? Wangekutana na nani ambaye ameandaliwa na Mungu kuhifadhi zile sheria za Mungu ambazo Paulo anazisema? Wangekutana na nani mwenye amani ya kuwapokea? Kwa sababu kule wangeanza gharama ya kujitetea nafsi zao, na wakati huo injili ilikuwa ngumu. Maana yake watu wa kule wasingekuwa na kibali cha kuwapokea tena, wangeweza kuwaadhibu. Kwa kuna mahali kwenye maisha tunaweza kuwa tunamlaumu Mungu, tunamkejeli Mungu, tunaona Mungu atusaidie, atushike mkono, lakini kumbe tulijilazimisha kukaa mahali ambapo Mungu hakupakusudia kwa ajili yetu. Kwa hiyo tunageuka kuwa kama watumwa, sio wabarikiwa, bali watumwa, kwa sababu tupo katika utumwa. Tungelikuwa mahali husika alipotuandalia Mungu, tungekuwa sisi wana, tunajaliwa ile neema ya uwana ingetuongoza, baraka zitujilie, walaaniwa wanaotulaani, wabarikiwa wanaotubariki. Lakini pia Mungu atufanye kuwa taifa, alikuze jina letu. Lakini tunapokuwa nje ya hapo, unatambua kabisa ya kwamba tuko nje ya hapo, tumegeuka kuwa watumwa. Kwa hiyo pale unapokuwa nje ya pale ambapo Mungu amekukusudia, lazima uwe mtumwa, wala sio mbarikiwa, wala sio bwana juu ya yote, utakuwa mtumwa. Sasa unaona Mungu anavyotusemesha. Mara nyingi watu wengi wanapouliza Mungu ni huku ama ni huku, lazima Mungu anakuja kusema na wewe katika ndoto, anakuonyesha wazi, ama Mungu lile eneo litafaa, anakuonyesha direct pale tayari kuna mtu ameshajenga nyumba.
Ukienda haukuti nyumba, lakini unaona direct pale kuna mtu amejenga, maana yake pale kuna mtu tayari anahusika na pale. Mungu, nikodishe kile chumba pale ama nifanyaje? Pale tayari kuna mtu amekwisha kupangisha, yuko pale anafanya, maana yake kuna mtu pale panamhusu. Mungu, nimuoe huyu ama niolewe na huyu ama ni huyu? Wengi wanauliza hayo maswali ya njia panda, maswali ya njia mbili, lakini mwisho Mungu anakuonyesha huyu amemwoa fulani, na wakati huo anakuambia mimi sina, mimi sina, anakuonyesha yuko na mke, yuko na hivi na hivi. Maana yake huyo sio kwako. Kuna mtu sahihi atakuja, hata kama leo hayupo atakuja. Huyo ndiye atakayefaidi baraka za pale. Wewe ukiwa hapo hautazifaidi, mwisho utaonekanika kama mjakazi, mwisho utaonekanika kama asiyefaa. Lakini kila mtu akikuangalia ni mzuri, unafaa, ni mtu unastahili, lakini mbele za Mungu umekosea nafasi, sio ya kwako. Kitu kinachotokea pale ni nini? Unageuka kuwa mtumwa, hautaona furaha, hautaona amani, maana kuna mtu huko alipo na anateseka kwa sababu uliingilia nafasi ya kwake. Maana kuna mtu huko alipo hawezi ile nafasi itulii, anaomba kila siku avuke, wewe umeing'ang'ania. Vita vitaanza, uamsho utakutandika mpaka mwisho utaondoka pale, hautapata amani, hautaona majibu. Kila mtu akija atakuwa anakulaani na hata kaa laaniwe, kwa sababu atakulaani katika uhalali. Hakuna atakaye kubariki, baraka zitakaa zikakaa zikastahili, kwa sababu umekaa mazingira ambayo hayawezi kusitiri zile baraka za kwako. Umekaa mazingira ambayo hawezi kulisitiri jina la kwako. Litakuwa jina kubwa, lakini jina hilo halitakufaidisha wewe, litakuwa kama jina linalotumika utumwani. Wanafaidi wengine kabisa, wewe usifaidi. Kwa ni vitu tu ambavyo unaweza ukafikiria na kumuuliza Mungu zaidi, na Mungu atakusaidia. Basi namshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya hili, na Mungu mwenyewe anaweza kutusaidia. Kama umesikiliza somo hili mpaka mwisho, ukajitambua kabisa, mimi njia yangu hii nimepotea, haina maana ya kwamba uanze kujilaani, ukate tamaa, uone sasa Mungu hayupo na mimi kabisa. Hapana, bali sasa ni muda wa kuingia kwenye maombi ya matengenezo tena, maana mahusiano yako na Mungu yalivurugikia hapo. Unaitwa majina yasiyofaa, unatukanwa kila siku, unaitwa majina yasiyostahili, unafananishwa na vitu visivyostahili. Ni laana hiyo, haupo mahali sahihi. Rudi mbele za Mungu. Kumbuka Abrahamu hata alipokuwa na mwanamke tasa bado alibebana na mke wake. Lakini leo mtu ambaye unakuta sasa yeye anapitia ule utumwa, ila bado yule mtu haoni kama huyu anaumia, yani anachukulia kama moyo wa huyu ni moyo wa chuma, wa kwake ndoa nyama na damu. Hawezi hata kukuvumilia kwa sababu mazingira ulio nayo hayawezi kukusitiri. Kumbuka wakati unaona hapa, ukiendelea kusoma chini, Paulo anatambua huyu binti, huyu kijakazi, maroho yanayoongea ndani yake sio roho wa Mungu, ni majini, mapepo ya utambuzi. Unafikiri alijuaje kilichoko pale? Mwingine angefikiri ni mtumishi wa Mungu anatamka hayo maneno kwamba jamani, huyu ni mtu wa Mungu kabisa, ni mtakatifu. Lakini Paulo alikwisha kutambua huyu sio roho wa Mungu, japokuwa anatusifia sisi, ni mapepo ya utambuzi. Kwa namna ya kumsikiliza Mungu, kuitambua hii ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya shetani, kama Paulo alivyoweza kutambua kwamba huyu kijakazi haongei Mungu ndani yake, bali ni mapepo ya utambuzi. Hiyo ni neema. Kwa lazima tuwe tunamsikia Mungu, lazima tujifunze kuisikia sauti ya Mungu. Yapo mafundisho mengi kwa namna ya kumsikia Mungu. Wapo watumishi wa Mungu wengi wamefundisha kwa namna ya kumsikia Mungu. Nenda tafuta, jifunze, naye Mungu atakusaidia. Sio muda wa kunung'unika kama umejitambua ya kwamba umepotea mahali ulipo, bali ni muda wa kumwomba Mungu akuwezeshe tena. Petro alikuwa anazama, anamwambia Bwana, ninazama. Kumbuka wakati Petro anamwambia Yesu, ni wewe nije, Yesu anamwambia ni mimi, njoo. Petro alikuwa anaenda kwa imani ya Yesu kabisa, lakini upepo ulipoanza kuvuma, imani Ile ikapotea. Baada ya kujitambua nazama, alisema Yesu, ninazama, niokoe. Kwa maana hiyo, hata sasa usijione mkiwa, usizidi kujiona mtumwa, jione ya kwamba bado una haja ya kumuita Yesu akuokoe. Amen. Jina la Bwana Yesu likatukuzwe. Unaweza ukarudia maombi haya. Mwambie Bwana Yesu, nimetambua makosa yangu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote na maovu yangu yote, makosa yangu yote yaliyonifikisha mahali hapa siku ya leo. Naomba unirehemu. Tangu leo namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote. Najitoa kuwa wako. E Bwana Yesu, futa majina yangu kwenye vile vitabu vya hukumu, yaandike upya katika vile vitabu vya uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tangu leo ukawe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu, naamini unaenda kuniumba upya. Amen. Basi jina la Bwana Yesu likazidi kutukuzwa kwenye maisha yako, neema yake Yesu Kristo kazidi kukufunika na uwezo wa Roho wake Mtakatifu ukawe juu yako, ukakuongoze, ukakutangulia. Asante sana, maana wengi wanaenda kufunguliwa hatua zao, miguu yao. Neema ya Kristo ikakutetea. Wengi wanaenda kutiwa nuru, kutiwa mwangaza na fundisho hili. Amen. Basi usisahau kusubscribe na kutusaidia kushare ujumbe huu, linki za vipindi vyetu, na kwa jamaa zako, kwa rafiki zako, ili wengi wakapate kupona kama wewe ulivyopona. Amen.